Ho. Ni mimi hapa wenu Kanyambu Wanjohi. Leo nawatengenezea cream ya caramel. Naitangwa cream caramel na maziwa. Ni ya kukula na mchele. Stew tumeshatengeneza. Gathufu si mnajua lazima Mkikuyu na gathufu, hata kwa Mwarabu anawapikia na gathufu. Gathufu ya pumpkins. Na mchele ya white. Na kuku. Na wachomea kuku hapa. Sasa tutengeneze cream. Tuone itatokelezea aje. Nimeshapanga kila kitu na sahani za kuweka. Kwambia gathufu iko konku, hii si maji. Hii ni gathufu yenyewe. Hizi video zinakuanga chini ya maji. Ndio hiyo. Hii ni caramel sasa. Then nimeweka maziwa. Nimepima na hii. Ni same na kakikombe. Then maji. Naikoroga mpaka inaachana na maji baridi. Then unahakisha jiko yako. Unaekelea sufuria. Nahakikisha umeikoroga vizuri. Then unaweka tumaji tudogo. Unaweka tumaji tudogo kwa sufuria. Kwa ile caramel ndani kulikuwa na ka cream, haka ka cream unawekanga kwa sahani ndivyo sahani isishikane. Ndivyo ile cream itoke vizuri, caramel itoke vizuri.
Hii inakuanga na sukari, kwa hivyo hakuna haja ya kuweka sukari nyingine. Maji zinachemka hapo. Chukua mwaga, unakoroga mpaka itashikana ikae kama uji. Na ikikosa kushikana unaongeza karameli ingine. Huyu imeanza kushikana, huku kamchele kakiiva, kako karibu kuiva. Nakoroga, unakoroga mpaka inashikana yenyewe. Ndio hiyo sasa. Kwa sababu imeanza kukua mzito, naongeza maji moto. Naongeza maji moto hapo. Nachukua nakoroga. Usikose kuikoroga sababu ukikosa kuikoroga itashikana chini. Na ndivyo inatakanga kupikwa na sufuria yenye iko coated, sababu sufuria kama hii itashikana chini iungue. Inatoa pofu sababu na kuvimba sababu nimeweka maziwa. Napunguzia moto isimwagike. Inakaa uji. Lazima ukae ukiikoroga sababu inaweza shikana chini iungue. Mwarabu na vitu za sukari ni kama chanda na pete. Hii ni kitu mimi siwezi kula sababu ile sukari iko hapo ndani ni mingi sana. Saa hii iko chonjo, imechemka dakika 10. Hata imeshikana shikana, ni mzito. Ukiona ikiwacha haichemuki juu mpaka inakuwa juu, iko sawa, imeiva. Hopes kila mtu anaweza tengeneza. Hii si kazi ngumu. Kwa sababu nasikia ikiwa nzito, naongeza maji moto. Naongeza maji moto. Najua sababu nitaiweka kwa fridge. Naongeza maji moto mpaka unasikia yes iko sawa. Yaani ukiizungusha zungusha hivi unasikia iko sawa. Naongezea moto ndivyo ichemuke tena. Sasa kila kitu iko tayari, mchele iko tayari. Hii krimu wanapenda kukula na mchele ya white. Stew yake iko tayari na gathufu na waru. Kuku nilichoma iko sawa. Tuone. Ndio hiyo kuku. Nayo hii imechemuka. Nazimia moto. Then nianze kuchota nikiweka hapa.
Hapa. Naweka. Hizi video zinakuanga chini ya maji sababu hatujaitikishiwa kuchukua video kwa Mwarabu. Lakini sasa utafunza aje wenzako? Na kupika ina pesa. Ukijua kupikia Mwarabu unalipwa pesa poa. Mwarabu ni mvivu sana na kupika na kuosha vyombo, yani na usafi, yani hata hakuna kitu anapenda kujifanyia. Sasa ukijua kupika, ujue usafi, ukipata ile job unalipwa pesa poa. Sitasema ni pesa ngapi, lakini we ukijua kupika, ujue kupika na usafi kwa pamoja, yani hata ile kitchen haitakuwa inakupa stress eti kuosha vyombo, kupika, sababu unajua venye unapika na utumii vitu. Unapatanga Mwarabu akipika anajaza kila kitu kwa meza. Lakini ukijua kupika, kama mimi nimetumia nini, hizi ndizo vyombo zenye nimetumia kupika, hiyo, hiyo na hiyo, kupika mchele na vitu zote. Ingekuwa Mwarabu ungepata kila kitu iko kwa meza na kule ndani. Yani jiko upate ni chafu. Unaona mimi jiko liko tu vile niliwacha jana usiku. Nimemaliza. Sasa nichukue niweke kwa fridge. Hizi tu ndizo vyombo zenye naosha kwa huu upishi wote, kupika kuku, mchele, kila kitu. Nimetumia hizi vitu tatu. Nikakatakatia viazi hapa, vitu zote za kukaanga hapa. Kutengenezea hii cream hapa. Mchele nilikuwa nimeoshea hapa. Ingekuwa Mwarabu kila kitu ingekuwa na sahani yake. Na hiyo ndio manufaa, yani advantage ya kuwa unajua kupikia Mwarabu. Ukijua kupikia Mwarabu, utakuwa unatumia vitu mingi. Na kitchen inakuwa sawa. Sasa ikikuwa baridi ni serve. Niweke kwa sahani moja, wale wanakulanga kwa sahani moja. Hii niweke kwa sahani moja na vijiko, na hii niweke kwa kisahani kikubwa. Then niwatolee hii wakule, na iwe siku ndiyo hivyo sasa. Sasa naipeleka kwa fridge. Peleka kwa fridge, niweke hapa. Kafriji kamejaa. Sasa tungoje ikuwe baridi. Sasa tupake, tuziweke kwa hotpot sasa. Stew niweke hapa, mchele niweke hapa pamoja na kuku. Tukingoja nini zikuwe, kremu ikuwe baridi. Sasa tumuwekee vitu zake hapa. Sasa ndio huyu wife material. Wenye walikuwa wanatafuta ile material, nasikia wakisema eti wife material. Si ndio hii wife material? Kwani kuna wife material gani ingine kama inakupikia wewe uko hapo?
Sasa Mwarabu anapendanga hivyo sasa. Hii ni ya mpishi. Mpishi lazima akule. Ala. Na kasupu. Kuna marenge, pumpkins, mishiri. Yaani ni gathufu kameomoka. Wakikosa kuongeza kilo, ai. Alafu na hata kama jiko ni safi, nisirudi huku tena kutengeneza. Unajua wanangojanga uache kitu ikiwa chafu waanze mushene. Sio kusafi, sio nini. Kila kitu iko sawa. Iko sawa. Chakula ndio hiyo. Nilikuwa nimemtengenezea kachumbari. Kachumbari ndio hii. Sasa tuifunike. Tufunike. Na hivyo ndivyo sasa lunch imeiva sasa. Nioshe tu vyombo sasa. Ingekuwa ni yeye, hii jiko yote ingekuwa chafu, ingekuwa chafu. Lakini hizi tu ndizo nimetumia. So kwa wenye hawajui kupika, ni vizuri mjifunze kupika. Watu wajifunze kupika. Wacha tupeleke hii kwa freezer, sababu kwa friji haitapoa haraka. Tuipeleke huko kwa freezer ndivyo ipoe haraka. Najua freezer iko na baridi ingine. Inawekangwa kwa freezer ndivyo ishikane haraka na ikue poa haraka. Stella. Hapa itakuwa baridi haraka. Hope Isianguke.